Mimi niliwahi kwenda sehemu, wamama akawa uwani wengi kweli kweli, alafu tuko wawili, mwenzangu anaaja na mimi ninaaja, tumebanwa. Sasa yeye ndio alianza kutangulia kuelekea kule uwani kule, wamama anapopika pika kule. Sasa mimi naona mbona nimebanwa, huyu bwana arudi. Nimeinuka kwenda namkuta kasimama, maana kuna mlango wa wana kuna kichochoro. Kwa hiyo yeye alipita kwenye kichochoro, kwa hata uwani pale, kwenye korido pale akupita. Namkuta kasimama kwenye korido ajitingisha tingisha miguu. Bwana vipi? Wamama kibao mwanangu. Sijui unaendaje? Nikamwambia hujabanwa, nipishe kuonyesha. Nimekuta mama pale amekaa karibu na mlango pale. Nikapa warning. Nikamwambia jamani msalani hapa. Tutasameheana.
Ukapita cha?
Haya, nikaingia msalani. Waliama kwa matukio.
Bwana, hebu tuache babu asubuhi. Wewe, kuna watu wanakunywa chai saizi.
Kutoka huyo taratibu nadundika. Za muda jamani. Huyo, yule bwana naye mbona alienda msalani. Kwa hiyo kila mtu na mipaka yake. Mimi kwangu siwezi kuacha kwenda kuja. Wewe msalani upajue wewe. Nyinyi mmeachaje kuweka opener na sisi tuna kiu? Yaani mimi nikae nijibane bane. Ndio haya yani
Lakini ilikuwa inakuja open na yule dada akamwambia subirini
Ije toke wapi?
Saa ngapi?
Mimi sikiliza Sala, nani Salma.
nawaletea.
Mimi hata haja ilikuwa inakuja vile vile. Wale kwa nini wakae pale karibu na choo? Ina maana wakioni kama kile choo ile ni faragha. Si walikuwa na hamu ya kuyasikia faragha? Walisikia. Na wakahama wenyewe kwa utulivu.
Good morning. Habari za asubuhi.